Another beautiful day, tunakutana tena kwenye chemba ya Clouds TV na Clouds Digital. Mimi naitwa Anderson Dixon. Time yako ndio hii hapa ya kupata zile info zote ambazo unastahili kuzipata, na siku ya leo tuko na moja kati ya jamaa ambaye anafanya vitu vingi sana, na amekuwa na positive impact kwa wasanii wengi, lakini pia yeye ni mtangazaji wa kipindi cha Sisi Kitaa, na leo tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha ya wasanii, maisha yake, kuhusiana na mahusiano zaidi ya kwake, ya wasanii, marafiki zake na ya watu mbalimbali. Unataka kuyajua yote hayo, don't go nowhere, stay with us to enjoy a lot of the good stories. Simple.
Yeah man.
Una mahusiano na nani kwa sasa?
Hapana.
Hivi kitu gani ambacho kimekushinda kuweka mahusiano yako wazi
Miaka yote au
kwa miaka yote? Nahisi watu wengi watakuwa wanamjua labda mama mtoto, lakini si kujua watu ambao unawadate.
binafsi yangu, twende kwenye ukweli kabisa. Mimi ni mmoja wa watu ambao naongoza kusuluhisha mahusiano ya watu, hususan watu maarufu. Na wakati nasuluhisha, maumivu ambayo nayaona kwa wale ambao nawasuluhisha, umivu kubwa ni kwamba najuta kwa nini nilimtangaza mwanamke wangu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inakuwa kwangu mimi ni kama darasa kwamba kumbe mbali ya kuwa umemkosa, lakini kuna umivu lingine kubwa la kwamba watu kama wanakudharau sasa, kwamba ulimleta watu wakamchukua.
Okay. Yes.
Kwa hiyo kunakuwa na maumivu mawili: mazoea kwenye mapenzi inatesa, lakini pia unajihisi unaenda kwenye kudhalilika.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa kuishi hivyo. Mimi binafsi yangu sikuwahi na sitegemei, kwa sababu sijajua mimi ni binadamu, sikuwahi kuumia kwenye mapenzi tokea nimejua kitu kinaitwa mapenzi, sijawahi.
Labda mpaka uoe. Ukuwahi. Kwa haujawahi kupenda.
Sasa sijajua hapo, ukipenda ni lazima uumie, au ukipenda ukiachwa inabidi ukubali. Hilo mimi ndio kama niko tofauti kidogo na watu.
Kwa sababu kiuhalisia ukimpenda mtu akikuacha, kwa sababu bado unakuwa una mapenzi naye, itakuuma. Ijapokuwa itabidi ujifunze na ukubali kumwacha aende, lakini maumivu yatakuwepo.
Yeah. Sasa kwa sababu nimekuwa nawaambia watu, hebu kubali, kubali, kubali aende. Kwa hiyo na mimi ile kubali inaniingia. Likinitokea najiambia, kwa sababu nawaambia. Nawahi kujiambia simple, sikubali aende.
Kwa unakubali na
Mbona ulienda kuwasuluhisha wenzie, we nani usikubali? Kwa hiyo mimi bahati nzuri huwa naelewa jinsi ya kucheza na yale matatizo ambayo yananitokea hususan kwenye swala la mahusiano.
Unahisi unaelewa namna ya kucheza na mahusiano au wewe ni muoga wa mahusiano, muoga wa kuumizwa? Kwa hata unapoingia unakuwa unaingia kwa mashaka mashaka.
Yeah.
Akienda mwache aende.
No, mimi naingia, lakini ukitaka kuondoka na kuruhusu. Uoga ni kipimo cha akili. Kunguru ukiinama tu, ukiinama yani huyu haijajulikana ni kamba imefunguka, unataka kuokota jiwe, unataka kujikuna, kuna mwiba umekuingia, anachimba, na ndio maana anaishi miaka mingi sana kunguru.
Kakimbia.
Kwa mimi ni kama kunguru, naenda kweli kula pale, nakula kweli, lakini ukionyesha ishara ya kutaka kunizuru, uwe unataka kunizuru, uwe unaosha vyombo, mimi nachimba.
Manyoya. Okay.
Kwa hiyo mimi bahati nzuri nimeishi kwenye mahusiano kweli, lakini sikuwahi kupata nafasi ya kuumia ile 100%. Kwa jamani, Anderson, sasa mimi nakula nini sasa hizi nitaka. Ukitaka kuondoka kwa ustaarabu.
Nenda.
Na ndio maana bahati nzuri wanawake ambao nilikuwa nao walivyoniacha, huwa kuna muda wanatamani kurudi ili waniumize, wanahisi sikuumia.
Ah, okay.
Huyu mbwa huyu dawa yake ni kurudi tumtengenezee, tumpige skadi
Aumia.
aumie. So mimi huwaga ni mtu wa kukubali tu bana, baridi barafu imeisha.
Maisha yanaendelea.
Mimi nishakuwa na mwanamke akachukuliwa akadanganywa akaambiwa bwana Uturuki huko kuna maisha.
Akaenda.
Na mimi nikaruhusu.
Na ukajua kabisa kule anaenda kufanya kitu fulani.
Unaona? Hayo ndo sijajua sasa, huwezi jua.
Hapo Simple umeongea kuna kitu, nishakutana na binti mmoja hivi. Akasema kumdate Simple ni kazi ngumu sana. Simple sio husband material.
Wala sio mwanaume ambaye unaweza ukatamani uishi naye kwenye mahusiano. Ni yule ambaye anachukulia mahusiano kama kitu fulani hivi cha kisela, yani kiwepo kisiwepo fresh. Na Simple hatakiwi kupata mwanamke ambaye atajidhatiti kwake. Apate tu mwanamke naye ambaye anachukulia yani Simple kama vile friend with benefit tu.
Kama jina. No, mimi ni binadamu kabisa kama binadamu wengine.
Na una moyo.
Ila mimi sinaga time na mtu ambaye ana vitu vyake.
Okay.
Ndio shida iko hapo. Yaani wewe umeamua kukaangwa na watu wengine, sorry, umeamua kutembea na wanaume wengine. Mimi husu nimezaliwa nacho kitu chako chako wewe.
Yes. Sio shida zako.
Ukiniambia nikupeleke, nakupeleka.
Hata kama uko naye kwenye mahusiano.
Niko naye ndani. Baby, leo nimejisikia kwenda kutembea na Kisanga. Yuko wapi sehemu fulani? Una usafiri? Sina, twende kwenye gari. Nampeleka, anaenda. Anaondoka.
Na wewe?
Namchukua mke wangu namrudisha nyumbani. Haina, sio, nisikize vizuri, ile haina makombo wala ukuti miskova. Wewe aende huko akirudi utakuta imepigwa. Miskolo hii Anderson. Mpige hukuti. Yaani wewe ukitaka kuishi maisha yako ya furaha, dili na moyo wako.
Yes.
Furaha ya wewe mwenyewe ni wewe,
Na si mtu mwingine.
si mtu mwingine. Yaani mimi ukinikuta nalia, nimeamua kulia. Napenda kulia. Nimependa, yaani nalia kwa furaha. Lakini mimi siwezi kulia kwa sababu Anderson kaniumiza.
Okay.
Nimepoteza hela nichanganyikiwe. Nitatafuta, huenda nitaiona, lakini nisipoiona hunikuti nimekunja sura.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea kwa sababu ni lazima tutafute, ndio maana inatakiwa ipotee.
Kwa hiyo unahisi hiyo ni system nzuri ya kuishi kwenye mahusiano?
Mimi binafsi yangu, kwa sababu sijali la mtu, kwangu mimi binafsi naamini kabisa ninavyoishi hivi niko perfect.
Yeah. Okay. Ni sawa. Na mwenza wako akiwa anafanya hivyo, let's say ukipata mwanamke mwenza wako akawa anakusindikiza, yeye anakusubiria chini pia.
Nitampenda milele. Na hisi huyo ndo atakayeniumiza. Huyo ndo atakayeniumiza.
Kwa sababu hakufuatilii.
Hana time. Na mimi huwezi amini, mimi nikiwa na mtu kabisa nakuwa upande wake. Yaani huyo alosema mimi sio husband material, labda kwa sababu sijaoa, kwa hiyo siwezi kuwa husband. Lakini mimi nakuwa tu upande wake vizuri kabisa.
Okay, kwa maneno natamani kujua Simple, wewe ni vigezo gani unavyoviangalia kwa mwanamke?
Kwa mwanamke.
Yeah, pindi unapotaka kuanzisha naye mahusiano.
Cha kwanza kabisa kabisa, cha kwanza awe ni mwanamke ambaye
Anaamini nini?
anaamini kile anachokifanya. Confidence ya kile unachokifanya. Mimi ndo ninachokiangalia kwa mwanamke.
Okay.
Mimi siangalii mwanamke mzuri kwa sababu nishakuwa na mwanamke mzuri akawa chizi. Nimeshaangalia mwanamke anayejua kupika akawa mwendawazimu tu. Nimeshaangalia mwanamke sijui anafanya kazi tu, is hard work, unajua zile. Lakini kumbe ni kichaa tu, kiingira ndani. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba haya mapenzi dawa yake ni moja tu. Kuwa na mtu ambaye anaamini kabisa kwamba Simple ameenda element atarudi nyumbani tu.
Yeah.
Huyo ndo mwanamke mimi nataka. Na ndo ninaweza kuwa naye. Nilishawahi kuwa naye. Akakutana na mitikasi fulani hivi ya familia yake na mambo ya watoto, mtoto na nini. Baadaye vitu vilikuwa vinamchanganya na nini, ilibidi mimi nigeuke kuwa kama kaka kwa ajili ya kumsaidia mitikasi, kwa sababu naona huwezi kumwambia kitu cha mapenzi akakuelewa. Inabidi mimi nisimame kama kaka.
Yeah. Yes.
Yule alikuwa na uwezo wa kunifanya sasa mimi huenda ningeumia.
Yeah.
Lakini pia kwa sababu mindset yangu iliweza kuchange kutoka kwenye mahusiano kuja kwenye familia, kwa hiyo yale mapenzi yakaisha. Alikuja kushangaa, huyu mbona haongelei swala la mapenzi? Anaongelea swala la kaka, la kaka, la kaka, mambo ya nini kanisani, wale, unajua zile.
Yeah.
Mpaka matatizo yanakuja kuwa namna gani, vipi hivyo, tukawa sio tena wapenzi, akaisha. Na ni respect yanayo kwa mpaka leo ananiheshimu.
Yeah.
Ni huyo mmoja ambaye siwezi kumtaja, maskini ya Mungu, lakini mimi namrespect kwa sababu alielewa Simple ni mtu wa design gani.
Yeah. Yeah. Na hiyo imekuwa changamoto kwako kupata mtu ambaye anakuelewa.
Yeah. Ndio hicho inakuwa ni ngumu. Huyo mtu mimi alishaikutana, kuna mshikaji alikuwaga si ni mtu wake, mimi sielewi.
Okay.
Tulishai kukutanaga kwenye msiba. Yule jamaa alipata hizo story kwamba Simple anakuja hapa analala na watu wanampitia na wanasafiri mafiesta na nini, anakuja kupangiwa nguo pale na nini. Jamaa akanitafuta kwenye 18 nikaja. Tumeenda kwenye msiba huyo dada wa mtu alikuwa anakaa naye, alifia na mama yake, kwa tukaenda. Yule jamaa akaja pale kaleta mabia manini manini, afu tukawepo pale. Kaanza kuongea, Simple nasikia sio nini nini na nini. Nikamwambia bro, yani kweli kwa akili yako mimi nakuona ni mtu mzima sana, mtu mzima. Huyu si mwanamke wako wewe. Haikutakiwa msibani.
Hii ni sehemu fulani ambayo inatakiwa iwe na heshima.
Mm.
Ungemchukua mwanamke wako simple, nasikia anafanya hivi na hivi na hivi, akujibu ni kweli au sio kweli.
Mm.
Mimi binafsi yangu niko hapa, si ndio? Mwanamke wako si huyo hapa, wewe si uko hapa na marafiki zake na nini. Mimi huyu sio mwanamke wangu. Na pia umenifanya nimetoka mudi ya msiba, nikatoa ubani wangu, nikaingia kwenye gari, ile ikamfanya yule mwanamke amchukie yule baba.
Ondoka.
Nadhani mpaka leo hawajawahi kuwa wapenzi tena.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye huwa naamini tu kwamba bwana, ukiamka asubuhi ikija piga, haijaja family life. Mimi sina time.
Hii inatokana na wewe kukaa na watu wengi maarufu, na watu wengi maarufu especially wasanii wanakuwa na sifa nyingi za kwenye mahusiano, hawajatulia na vitu kama vile. Wewe unajiposition wapi kwenye mahusiano? Wewe unafanya mahusiano ya kisela au unafanya mahusiano namna gani?
Umeshindwa kuliuliza hilo swali vizuri, ngoja nikusaidie. Yaani hapo umetaka kuniambia wewe mahusiano yako ni ya kisela au ya kihuni?
Ehe.
Umemaanisha hivyo eh?
Mhm.
Ni tofauti mbili. Muhuni na msela ni vitu viwili. Mimi binafsi yangu mimi ni msela. Mimi mapenzi yangu ni ya kisela.
Mm.
Ndio maana uliambiwa simple sio husband material.
Mm.
Sababu ni msela. Na usela unaanzia wapi?
Mm.
Usela unaanzia kwenye yule mtu ambaye unakutana naye.
Mm.
Anahitaji kuishi hivyo hahitaji?
Yeah.
Anahitaji, unaishi naye.
Mm.
Msela ana uwezo wa kupenda hadi ukaona huyu jamaa ananiigizia nini?
Mm. Mm. Mm.
Umeshanielewa? Msela akileta ua, akienda akanunua ua St.
Mm.
Peter akakuletea, hakulinunua lile ua kwa niaba ya kukudanganya, alimaanisha.
Mm. Alimaanisha.
Ndio maana msela unaweza kukuta Valentine sikuletea zawadi,
Mm.
ukaanza kujiuliza sasa huyu boyfriend wangu hivi, unajua, lakini kwa sababu ni mkweli, mawili, timing ilikaa vibaya, hakuwa na mchele, anatengeneza wewe uamini mahusiano sio ua.
Mm. Yeah.
Kwa sababu wanawake wengi wanadanganywa na zawadi. Wengi mimi nawajua mastaa nani nani, wanadanganyaga na zawadi, hususan na hii teknolojia ilivyokuwa.
Yeah.
Ndio wanafika wanaharibiwa future yao na nini na nini. Na wewe unayenitazama sasa hivi, mimi nakwambia ukweli.
Mm.
Mapenzi ya kweli sio gift,
Sio zawadi.
sio zawadi. Yaani mimi nina uwezo wa kumpelekea mtu zawadi kama nataka kumtumia nimwache. Mara nyingi tu nitakupelekea hiki, kwa sababu wanawake unajua ni watu wa kuamini.
Mm.
Mwanamke hapendi hata siku moja, anaopenda ni mwanaume.
Mm. Mm.
Mwanamke ni mtu wa kuamini. Huyu analetea zawadi sana na ananipenda.
Yeah.
Akishaamini tu umekula.
Nimemaliza.
Kwa hiyo ukimaliza unachimba. Kwa hiyo msela akikwambia anakupenda anamaanisha. Alafu msela anamlinda sana demu wake. Yaani hana noma ya nini, mwezi nini.
Mm.
Muhuni ni kama huyu ambaye mnamuona Nasibu.
Nasibu gani?
Yule Diamond.
Ah, okay.
Yaani kwenye mifumo ya watu wahuni, yaani watu wahuni yumo Dulla Makabila, kuna wengine aliwataja, ukisikiliza ile anagawa tuzo.
Mm. Mm.
Wale ndio wahuni ambao kazi yao wao ni kuangalia tu hivi kile kiuno kinavyotingishika ndio kitakavyotingishika, anaweka.
Mm.
Akimaliza anachimba. Sijui yani nini.
Mm.
So far
Mm.
hizo ndio tofauti mbili za muhuni na msela.
Mm. Na msela.
Msela anaweza akadumu na mwanamke wake, afu msela kutongoza sana hapendi, sababu msela muda mwingi hatumii kwenye kutongoza.
Mm. Mm.
Msela anawaza mitonyo tu.
Mm.
Lakini wahuni ndio wale unaweza kuwakuta element pale wamevaa vizuri na nini, yani waongo.
Mm. Mm.
Yani waongo waongo, unaweza kukuta muhuni kala suti nini kapendeza kabisa, huyu hapa Alex Kusaga.
Mm.
Shida. Samahani mtakata.
Mm.
Shida. Lakini muhuni msela utamkuta yuko, yani muonekano wake unaweza ukamkataa kwa sababu anatengeneza mazingira, ukija uje kweli kama mimi nilivyokuja.
Mm. Mm. Okay. Natamani kujua hapo kwenye, natamani unipatie list.
Muhuni ni kama wewe. Uje mbona umeishia watu wachache kama wewe.
Ehe. Ah, mimi ni muhuni. Natamani unipatie list hata watu watano maarufu ambao unawajua hawa wahuni. Yaani ukijichanganya umeingia kwao umeisha kwenye mahusiano. Nipe ya kike na ya kiume. Kwanza nianze ya kike. Wahuni wa kike ambao unawajua.
Muhuni wa kike zamani kabla hajaokoka alikuwa muhuni wa kike ni Irene. Kabla hajaokoka. Sasa hivi ameokoka, hawezi kuwa tena muhuni.
Yes.
Yeye. Mtu mwingine na munaona kidogo katulia tulia siku hizi kwa sababu anamcheza mpira Gigi.
Mm.
Mtu mwingine ni nani pale katikati?
Nicole.
Nicole yule ndio rais wa wauni, yani yule ndio komando Yoso.
Kiranja wao.
Ukija uje anakupokea kama unavyokuja, anamalizana na wewe, shughuli imeisha.
Uje na akili zako timamu.
Na akili zako timamu. Mtu mwingine wa nne wa mwisho alikuwa rais.
Ah, okay.
Kwenye wanaume Barnaba amestaarabika sijui, sababu au tumpe muda.
Au tumpe muda.
Sababu sijapata muda wa kukaa naye muda mrefu sana, sababu ni ndugu yangu, lakini alikuwa kwenye hilo kundi. Mtu mwingine sijapata muda wa kupata naye kupiga naye story sana, lakini ukiangalia mambo yake ni ya kihunihuni sana. Ni mtu ambaye anapenda penda sana kuonja kila sehemu, ni Dulla Makabila. Dula anapenda sana.
Na sidhani kama unamsingizia kwenye hilo.
Simsingizie, Dula hawezi kulala bila mwanamke. Mtu mwingine sio maarufu sana, ila kwa sababu namjua, anaitwa Alawi Junior. Alikuwa anaimbaga bendi ya TID lakini Ommy Dimpoz. Mtu mwingine muhuni, muhuni kweli kweli. Mtu mwingine muhuni, nataka mtu kabisa ni muhuni kweli, yani unajua huyu.
Hivi Simple, kwa nini hujajiweka kwenye listi ya uhuni, umejiweka kwenye listi ya usela? Lakini mimi kwa ninavyokujua
Mimi sipendi kuonja onja sana, kwa sababu mimi sipendi kudanganya.
macho umembona haya Simple.
Of course mimi sipendi kudanganya.
Simple unasema wewe, yani kwenye hii listi ya wahuni haujajitaja, lakini kiuhalisia rumors has it kwamba wewe ushawahi kutembea na Skyna, moja kati nadhani huyu ni mama mtoto wake hata ni wa Mitego. Ulishawahi kuwa na Miss Tanzania Halima Kopwe, ulishawahi kuwa na yule Lisa wa Jua Kali, sio umeelewa? Ulishawahi kuwa na Muna Love, na hata kile kipindi akati ameondokewa na mtoto wake tulimuona sana uko naye karibu sana. Umeshawahi kuwa na Lulu Diva, huyu tunayemjua sisi. Stories zinasema kwamba ushawahi kuwa naye kwenye mahusiano. So kuna watu wengi maarufu ambao tumezisikia stories zao na wewe, lakini bado unajitoa kwenye hilo kundi au walikuwa wanakusingizia?
Of course walikuwa wananisingizia mimi hao wasichana wote. Kwa sababu kwa mfano kama hapo kuna watu umewataja, mimi hata story nao sina kabisa, yani kabisa, yani sijui yani hata hizo stories zilitokea wapi. Sina hata story nao hiyo. Sina.
Ni kwa sababu unajua kila mtu anapoachana na mtu, kuna wengine waga mnakuwa hamuwasiliani kabisa, yani inakuwa gone for good.
No. Mimi sijawahi kutembea na msichana wote katika hao wataja.
Ushawahi kuwa na mahusiano na mtu yoyote maarufu?
Nishawahi kuwa nayo.
Kuwa nao.
Nishawahi kuwa nayo. Sio nayo, kuwa nayo.
Kuwa nayo.
Tumeuliza mahusiano na mtu maarufu.
Mahusiano.
Nishawahi kuwa nayo.
Mawili, matatu, moja.
Mmoja.
La nane.
No, yule siwezi kumtaja kwa sababu sasa hivi ni mtu wa mtu na hakuwa mtu wa daa hapa.
Alikuwa mkoani.
Alikuwa ni kutoka visiwani.
Ah, Baby J.
Sasa visiwani kule kuna mastaa wengi wapo. Eti.
Eh?
Wewe unaponitazama mimi, unahisi mimi natakiwa kuwa na star?
Eh.
Msichana
Yeah, kuna mtu mimi nahisi mkifunga mkiwa kwenye mahusiano au kwenye ndoa mtadumu sana.
mimi siamini. Nani?
Ijapokuwa nahisi kwa sababu sasa hivi labda yuko kwenye mahusiano, lakini mimi ukiniuliza nitakwambia Wema Sepetu.
Hey, mimi?
Eh. Eh. Kwa nini? Nahisi ni mtu yani kwa zile sifa ulizozitaja, nahisi ni mtu muelewa sana.
Tuf.
Anaweza mkaelewana na mkadumu.
Yaani Wema akiona hii interview sijui. Yaani mimi unahisi ukinitazama naweza kuwa na Wema Sepetu?
Yeah. Yeah. Yes, kwa sababu nahisi ni muelewa sana na wewe inabidi upate mwanamke muelewa ili akuvumilie, so mnaweza mkadumu.
Hadi nimechoka. Mastaa wanapenda watu ma handsome boy. Mimi sio handsome boy. Mastaa wapendi watu masela. Mimi ni msela. Kwa hiyo na mimi binafsi yangu huwezi, narudia hapa mbele ya kamera inaenda kote, huwezi kunikuta nimeingia kwenye mahusiano na superstar yoyote wa kike. Huwezi. Yani hakuna star Tanzania mimi naweza kuwa naye.
Okay. Natamani kujua take yako ni ipi, na watu wengi wanasubiri pia kuona ndoa ya Diamond na Zuchu, lakini kabla tujafika huko, Hamisa Mobetto, Aziz Ki, Priscilla, Jux, you getting it?
Jokes.
Yani umekuwa ni mwaka wa baraka, umeanza vizuri. Wewe hizi ndoa unaziona wapi?
Yeah. Swala la ndoa ni jambo la heri sana. Na mimi binafsi yangu, mimi unajua pia ni kama kaka wa watu.
Yes.
Hususan ya watoto wa kike ambao wapo kina Jux. Jux it's a family kabisa, yani mwanangu na nini. Kipindi hiki ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Tunaelekea kwenye mfungo. Kwa wale ambao hawawezi kulala wenyewe bila kuweka mkono, hawawezi kulala peke yao, huwa wanaongea na nafsi zao kwamba bana, mimi nisije nikapata dhambi, wacha nifanyaje,
Nioe.
nioe. Kwa hiyo kuna mawili kwenye ndoa. Unajua ukiwa na mwanamke nje mkawa mnaishi like girlfriend and boyfriend, sometimes maisha mnaona ni mepesi sana, lakini ukishaoa mwanamke anaamini wewe unatakiwa kufanya kila kitu kwake. Sasa inategemea na nafsi ya mwanaume kama haijakaa tayari. Ndio maana ukienda kwa wakubwa wanakuambia umeshaamua kweli kuoa, nafsi imekubali, kwa sababu anayevunja ndoa haswa ndani ni mwanamke.
Yeah.
Sababu, na sio kwa ubaya, ukishamuoa wewe ndo mali yake, akiamua urudi saa 1 urudi. Lakini sasa kama hamjakaa mkaelewana, kurudi saa 1 kwako wewe ni adhabu. Kuna mtu anapoenda kukaa shabaha labda usiku ndo anafanya mitikasi ya kuingiza hela kuliko tunapokutana huko ofisini.
Yeah. Yes.
Mabosi kuwapata mchana ni ngumu, lakini usiku kwenye viota vya kumimina mnaweza mkazungumza kwamba sasa Jux ingia pale kapige vile, kuna kile kuna kile. Wewe ukitaka muda arudi nyumbani, ndo pale sasa Jux anaposema hii ndoa mimi nimefanyaje ndani ya mwezi mmoja.
Nimeshinda.
So far Priscilla sio Mtanzania, so hatujui tamaduni zao sana. Jux ndo anazijua, you never know, wanaweza wakadumu. Azizi hatumjui sana, sisi tunamjua dada yetu Hamisa. Huenda Hamisa akawa ni mtulivu kuliko hata tunavyofikiria. Unajua mitandao ya kijamii ina mambo mengi, lakini kikubwa tuangalie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wengi wanaoana na ndoa zinaishaga baada ya mfungo kuisha.
Zuchu na Diamond unawaona?
Diamond anamuoa Zuchu.
Okay.
Tena naomba niwaambie wapenda umbea wa mtandaoni, mimi na Diamond sio marafiki, na sio marafiki kwa sababu ya story tu za mtaani. Mimi Diamond alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana, kama watu hawajuagi, hata watu wa huko WCB wapi wapi, naomba niwaambie kitu kimoja. Mimi Diamond alikuwa ni rafiki yangu sana. Unajua mimi ndo niliwachukua wale watoto nikawapeleka East Africa ile shule. Unajua Diamond alianzishaga mashindano akachukua watoto akapeleka kusomesha. Unajua? Alifanyaga hilo tamasha, Diamond mwenyewe anajua. Na mimi ndo nilimfuata asubuhi kwa Wema Sepetu. Akachube pale. Nikamchukua Nasibu, niko mimi na Tale. Tukaondoka mpaka shule, tukamaliza. Mimi nataka kesho kama sikosei, wakati inafanyika mimi ndio niko in charge pale, producer mpaka back vocal ameingiza Mose Iyobo, mimi niko pale.
No.
Yule Moze mnayemuona, mimi nataka kesho kuna vibaadhi ya visauti aliviingiza. Huenda labda vilitolewa kwenye mixing huko na nini, lakini tulikaa studio. Mimi nishakesha naye sana pale studio na nini. Yaani mimi alikuwa ni rafiki yangu. Lakini mitikasi ilivyotokea hapa katikati sijajua imehusiana vipi. Lakini so far mimi ni mtu ambaye namkubali. Mimi napenda vitu vizuri. You see, look at, you know, napenda vitu vizuri. Kwa hiyo Diamond anafanya vitu vizuri, napenda kumsupport kwenye engo yangu ambayo naweza kumsupport. Kama kuna jambo baya nitasema jambo baya. Kuna jambo la uhuni sijasema hapa. Lakini Diamond anamuoa Zuchu. Iwe ni kwa sababu anailinda hela yake aliyoihangaikia, iwe ni mapenzi, iwe ni kwa kukata na shoka, iwe ni kwa udi na ubani, iwe ni kwa ubani mashtaka, iwe ni kwa kuvuka maji kwenda na kurudi. Lakini mwanamke ambaye Diamond anaye kwenye moyo wake, na mimi Zuchu nakwambia, tunakutana kwenye matamasha mengi na nini, tuna hivyo, mimi mama yako ni rafiki yangu, kwa mimi ni babako mdogo, au unaweza ukaniita uncle, sababu mimi na mama yako ndo marafiki, mimi sio rafiki yangu. Diamond anakupenda sana sana tena, yaani mimi najua Diamond anakupenda ile mbaya. Kwa hiyo hivi vitu vinapotokea tokea vya hapa na pale, naamini wewe kutoka Tanzania kwenda kusoma India kumekukuza, kukaa nje mbali ya nchi yako unakuwa sana.
Oh, yeah.
Kwa hiyo wewe umekuwa unajua, una exposure ya vitu, ongea na nafsi yako, amini kwenye riski. Riski ya kwako wewe ni Diamond, na Diamond riski yako ni wewe. Hayo mengine tuachie binadamu tu.
Asante Sipo kwa time yako.
Umekuwa wasaa mzuri sana wa mimi na Simple kuweza kupiga story na tumezungumza mambo mengi sana. Kuna fakti nyingi za mahusiano ambazo ameziongea. Natumaini kama umemsikiliza kwa umakini utakuwa umeelewa ni vitu gani alikuwa anamaanisha. Asante za kutosha kwa Kisanga kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Till next time, same place and of course same time. Mimi ni Anderson Dixon. Bye bye.